إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Katika hali ya kukumbushana, jana tumekumbusha jambo la watu kuitakidi mikosi, kadhalika masala ya nuksi katika mambo mbalimbali tu, lakini sheria yetu imekuja kukataza jambo kama hili. Katika dini yetu hii hakuna masala ya kuitakidi nuksi fulani au mkosi fulani au mambo yako hayakuendei kwa sababu ya mtu fulani. Hii siyo sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Tambua Muislamu na uelewe ya kwamba chochote ambacho umekipata basi hakikuwa wewe ni mwenye kukikosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashapanga, ashakadiria. Wama akhtaaka, na kile ambacho umekikosa hujakipata, lam yakun liusibaka, kama kuna madhara yoyote ambayo hukuyapata basi Allah hajakadiria madhara hayo ya kufikie, si kwa sababu ya ujanja wako au kwamba au mwerevu, la, wa innama bado Allah subhanahu wa ta'ala hajakadiria. Kwa hiyo Muislamu katika mambo yake amweke Allah mbele, wala si kwamba kila kitu wewe ukikifanya ukiona hakijakamilika tayari unaweka masala ya nuksi, mikosi, kwamba hapa kuna mkono wa mtu mpaka tuangalilie, tukaulize wazee, mbona mambo hayawi. Sio sahihi. Katika mambo ambayo yako na tashaum, watu wengi huitakidi mikosi na masala ya nuksi ndani yake ni masala ya kuoa. Katika mambo ambayo watu huenda mbio sana, wakawa na itakidi nyingi tu, imani mbovu nyingi tu, ni katika suala hili la ndoa. Mtu kuwa ataka kuoa, lakini kabla hajaoa yule binti tayari kwanza mtu paka akaangaliliwe kwanza na wazee waganga wale, ampitishe kwanza kwamba huyu hana shida, nyota yako na yake mtaendana, mtaishi. La sivyo utaambiwa hapana, huyu hakufai wewe, nyota zenu ni tofauti, nyota yako iko mashariki, yake iko magharibi, hamuendani nyinyi. Ukisubutu kumuoa tu hamkai pamoja huyu. Au huyu nyota yake hii ni ya kuchuma huyu, nyinyi mna mali nyinyi, ukimuoa huyu anawafanya maskini nyinyi. Mganga anakuogopesha kweli, na wewe umeenda pale mwenyewe huna imani, ushaona hakadha. Wengine ushapata binti yule, kunaangaliwa siku sasa, siku gani ya kuoa? Amitakuoa Alhamisi. Sio ya Alhamisi. Kwa Alhamisi hamtaishi, tamuacha, kuna nuksi. Siku ikipatikana kuangaliliwa saa tena, saa gani watu waoe? Asubuhi, mchana. Mchana, ndoa ya mchana ina nuksi, haidumu. Watu hakika vitu vingi, miezi wanachagua, masiku, saa. Filhali Uislamu jambo la ndoa ni wakati wowote, ni siku yoyote, ni saa yoyote. Katika miezi ambayo Waarabu kabla al-Islam walikuwa hawapendi kuoa wala kuozesha ni mwezi wa Shawwal. Hizi itikadi ambazo kwamba watu wako nazo zilikuwepo na wale makafiri wale wakubwa wakubwa wale makafiri wale. Kuna wapo Waislamu ambao kwamba bado wana mambo hayo haya. Sasa wale makafiri kabla Uislamu ilikuwa suala la kuoa na kuozesha mwezi huu wa Shawwal ni suala wanaitakidi kwamba kuna mkosi. Hawaoani mwezi wa Shawwal wala hawaozeshi mwezi wa Shawwal. Na wapo watu mpaka sasa hivi wanayo imani kama hiyo, kwa mwezi wa Shawwal sio mwezi wa kuoa. Pengine sasa pia Ramadhani sio mwezi wa kuoa. Ushaona tunaona Ramadhani wewe? Sasa Ramadhani si mwezi wa kuoa. Kwani Ramadhani sio mwezi wa kuoa? Yafaa mtu kuoa Ramadhani, yafaa mtu kuoa Shawwal, hauna shida yoyote.
Anasema mwezi huu kwa sababu jina hili la Shawwal latokana na neno al-ishala wa rifa. Ishala na rifa ni hali ya mtu kuwa jabari, kujitukuza, kuwa kiburi. Wamefananisha na mfano wa ngamia yule akitaka kuendewa na wale mafahali hukataa na hutakabari, huwa mkorofi. Sasa wasema mtu lau kama ataoa mwezi wa Shawwal na jina lake la Shawwal limetolewa na al-ishala na rifa, yule mke atakuwa bepari kwako, atakuwa mjeuri, si msikivu, atakuwa anajinyanyua kwako. Sasa wale Waarabu hawapendelei suala la kuoa wala kuozesha mwezi wa Shawwal. Lakini tukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha ambayo imepokea Imamu Muslim, asema Aisha radhiyallahu anha, tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal. Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa mwezi wa Shawwal, wa bana bi fi Shawwal, na ameniingilia katika mwezi wa Shawwal. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabatilisha yale mazoea na desturi ya watu kuitakidi mkosi kwenye mwezi wa Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Aisha mwezi wa Shawwal, akamwingilia Aisha mwezi wa Shawwal, akabatilisha hii ada ya jahiliya ambayo walikuwa nayo. Alimamu Nawawi baada ya kuitaja hadithi kama hii akasema fihi istihbab at-tazwiji wat-tazawuji wad-dukhuli fi Shawwal. Hadithi hii ambayo tumeitaja, hadithi ya Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa mwezi wa Shawwal na amemuingilia mwezi wa Shawwal. Imamu Nawawi asema hadithi hii inapendekeza mtu kuoa mwezi wa Shawwal na kuozesha mwezi wa Shawwal na kumwingilia mkewe mwezi wa Shawwal. Hili ni jambo halina shida kabisa. Kwa hiyo mara nyingi tusiwekeni nuksi na tashaum na tatayur katika mambo yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yote ambayo walikuwa nayo wale ahlul jahiliya kana yukhalifuhum, Mtume alikuwa anaenda kinyume na wao. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah mrahamu ana kitabu chake Masailul Jahiliya, mambo ya kijahilia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda nayo kinyume, kwamba wao walikuwa mwezi wa Shawwal hawaozeshani wala hawaoi. Uislamu ukaja kuruhusu jambo kama hilo, wala hakuna mkosi wowote kwamba ukioa mwezi wa Shawwal mke hamkai, hamtadumu, hamtakuwa hivi na hivi. La, utaoa mwezi wa Shawwal na miezi mingine, ila katika istihbab ni mtu aoe na aingilie mkewe, aozeshe mwezi huu wa Shawwal. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.